Na anko wa taifa, Anko T.
Mmoja jamani, Tanzania nzima. Utampata wapi? Umkute Hong Kong, umkute popote.
Ndio.
Ndio mimi hapa anko yenu. Mungu aliowajalia. Semeni alhamdulillah.
Alhamdulillah. Anko T mtu mashuhuri, Anko T. Kila shughuli upo.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mimi naishi na watu vizuri. Paula, ukiangalia hizo shughuli, kila shughuli, sio kila shughuli kweli nipo.
Ndio.
It's very expensive. Anko yupo kwenye shughuli yako.
Ndio.
Yaani siwezi tu kutokea kwenye shughuli ya kila mtu.
Ndio.
Ila kwa watu wangu lazima niapie, hata kama nilikuwa busy. Kama leo nilikuwa very busy.
Ndio.
Lakini ibidi nitenge muda nije nionane, kwa sababu Paula anasherehekea birthday ya mtoto wake tena wa kwanza.
Ndio.
Na anatimiza mwaka mmoja. Nimealikwa maybe miezi mitatu nyuma. Kwa hiyo nisingetokea, maybe isingetengeneza kitu kizuri kwake.
Ndio. Ndio.
Yes, lakini nimejitahidi nimekuja.
Ndio.
So unajua unavyoenda kwenye shughuli, it's not about umeenda kwenye shughuli.
Yeah.
Mimi ninavyokuja kwenye shughuli, natakiwa nivae. Natakiwa sijui, yani kuna vitu natakiwa, kwa hiyo unabidi utumie extra amount ya kiasi ambacho unatumia kwa siku. Yes.
Kwenye shughuli huwa unaandaa bajeti ya shilingi ngapi? Chini kabisa, ya mwisho kabisa.
Today hapa tunavyoongea tu kawaida hapa. Chini hapa.
Ndio.
Na nimefanya tu mambo yasiyo ya uongo uongo, 450,000 kiatu, 1,500,000 suit,
Bwana. Ndio.
diamonds. Hii set kidogo nikitaja nitatafutwa na ubalozi. Hii set hapa unavyoiona, ila ni diamond.
Ndio.
Ukipima hapa itakuelezea vizuri tu.
Ndio.
Hii ni yani ni almasi.
Ya, inang'aa. Ndio.
It's amount of money.
Ndio.
My
Pochi.
Jack Muse si chini ya milioni 2.
Ndio.
Yeah, so una understand the vibe.
Ndio. Ndio.
How it's going, darling.
Yeah. Huenda ukawa ni mtu ambaye unavaa vitu vya expensive kuliko hata wasanii wenyewe.
Sisi kuongea kwenye wasanii, kila mtu ana nini zile wanahitaji zile priority, but my priority mimi naweka kwenye vitu ninavyovaa, kula, kulala. Yani mimi kila hata kuja nyumbani kwangu, kila kitu ninachotumia lazima kiongelee kina hela kimewekewa.
Ndio.
TV ninazoangalia, sijui nini, yani everything about me it's money.
Ndio.
Mimi mwenyewe nadili na watu, nafanya biashara ya hela, nauzia watu nywele, tena sio tu nywele za kawaida, wanawake.
Yeah.
So mimi nadili na wanawake, kifungo cha kwanza.
Ndio.
So niko very care.
Ndio. Anko T bwana, tumeona shughuli ya leo pambe sana hapa.
Sana mno.
Imefana kweli kweli. Ndio.
Why?
Neno lolote kwenye shughuli hii. Huenda ikawa ni shughuli ambayo imefunika baadhi ya shughuli zingine.
Kwa birthday ya mtoto wao wa kwanza wameweza sana, tena wamefanya kwa ukubwa, na Mungu awajalie waweze kufanya kitu kingine, na Mungu awajalie wazae na watoto wengine, ili na sisi waalikwaji tuweze kutokea kwenye shughuli kama hizi nyingine na nyingine. Yes.
Ndio. Na wewe labda ikitokea birthday ya mtoto wako utamfanyia kama hivi?
Mimi mtoto wangu asomi Tanzania, cha kwanza.
Asomi Tanzania.
Kwa hiyo ikitokea mimi nafanyaga mwenyewe masaiza yangu. Na mimi always nikifanyaga party. So unajua birthday yangu mwaka jana, mimi nasherehekea birthday mwezi huu na nilifanyaga mwaka jana.
Ndio. Ndio.
Sijaalika media, sijaalika chochote.
Ndio.
Lakini kila aliyokuwa amekaa alipata sindano yake huko kwa huyu mtu leo anafanya kitu. Kwa hiyo mimi always nafanyaga vitu kwa ukubwa, na Mungu akijalia this time around kama nitafanya birthday always nitawaambieni mje tufanye mambo mengi. Lakini kama haijatokea, kwa sababu mimi sipendaga kabisa kuangalia kitu kwa udogo. Mimi miaka yote nafanya kitu kwa ukubwa, kwa sababu mimi mkubwa, kwa hiyo nafanya vitu vyangu vyote kwa ukubwa.
Ndio. Ndio.
Yes, period.
Umesema mtoto wako anasoma nje ya nchi, anasoma nchi gani?
Canada.
Canada. Yuko ana umri gani sasa hivi?
Miaka 8.
Miaka 8. Canada uki plus Canada na huku Tanzania miaka 8, mtu yupo darasa la pili ama la tatu. Kule Canada anasoma level gani?
La kwanza.
La kwanza.
Alienda since middle class.
Okay. Sawa, tukija kwenye hii shughuli hapa ambayo leo imefanyika. Tukio kubwa ambalo tumeliona ni kwa Kajala pamoja na la Kajala pamoja na Harmonize, kwa kumbatiana pale, kucheza kwa pamoja, na watu wanavyosema ni kwamba wamerudiana. Ukiangalia wewe, nimekuona ni rafiki wa karibu na Kajala, ni kweli karudiana na Harmonize?
Mimi leo ningeongea nitakuwa si naingilia watu wazima kwenye mambo yao, lakini Kajala ni mtu mzima, Harmonize pia ni mtu mzima, na kama walikoseana na wao wenyewe wameamua kurudi tena au kurudiana kama unachokisema, it's okay. Na kama hawajarudiana ila tu wameamua, ni moja ya njia wao kusapotiana, pia sisi tunapokea.
Ndio. Ndio.
Ila siwezi nikasemea chochote kwa nina ubaya eti kwa wakirudiana nitakuwa nimekasirika au wakipatana nitakufurahi sana, no, huo uongo.
Ndio.
Sisi tunamsikiliza Kajala. Kajala karudiana na Harmonize, it's okay. Harmonize karudiana na Kajala, it's okay. Kwa sababu Harmonize mshikaji wangu, Kajala mshikaji wangu, yani hivyo. Kwa hiyo mimi niko sawa na wao wote.
Ndio. Ndio. Lakini pia kwenye hii ambayo imetokea Kajala na pamoja na Harmonize, wewe ungetamani labda itokee warudiane ama wasirudiane? Wewe tamanio lako liko wapi?
Tamani langu mimi aliko kokote. Wanavyotaka mimi nataka.
Anko wa taifa.
Mimi tamani langu aliko kokote.
Ndio.
Ujue watu kuachana wana situation inasababisha wao waachane.
Ndio.
Kurudiana wana hiyo pia.
Ndio.
Kwa hiyo vikiwalizia wanaona je, ugomvi wao ulikuwa unastahiki wao kusameheana? It's okay. Ugomvi wao unastahiki kusameheana. Kuna kusameheana namna mbili. Watu wanaongea, alafu kuna ile watu hatuongei na hatuwezi kuzikana. Sasa wanaweza kuongea lakini wasirudisha mambo ya mahusiano. It's okay. Ila wao kama wameona wanasameheana na wanarudisha mahusiano pia is very fucking okay.
Ndio. Kwa upande wako labda ilitokea ishawahi kutokea kwamba kwa mpenzi wako mkagombana?
Hey, always.
Ndio.
Mama watoto mimi nagombana naye sana.
Ndio. Mara mwisho kugombana naye lini?
Ah, sikumbuki ila ninagombana naye sana. Mimi hawezi kugombana mimi sana kwa sababu mimi nina hela. Kwa hiyo namtisha, namkata. Huyu ni miayusho na siwezi kumpa hata 200. Nyo. Si umeelewa?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hawa mama watoto kugombana mimi nagombana nao sana, it's okay, lakini kugombana na mpenzi wako mkafikia muda mkafikia tamati ni kitu Mungu anapenda.
Ndio. Tukimalizia, nimeona pia moja siku mbili tatu nyuma huko kadhaa huko uliweka pale kwenye Insta story yako baada ya Monde kumnunulia Zuchu zawadi. Huenda Zuchu akawa ni mteja wako mkubwa sana wa mawigi.
Zuchu ni mteja wangu mkubwa sana wa mawigi. Siwezi kudanganya kwa sababu ukiangalia nywele za Zuchu anazomiliki 90% ni zangu, labda 10 ndio amenunua kwa mtu mwingine.
Ndio. Ndio.
So hiyo inanifanya mimi kuthibitisha yeye ni mteja wangu mkubwa. Alafu kumposti Zuchu kununuliwa nywele na Diamond. Maybe nimeanza kuposti leo tu, lakini Nasibu ni mtu ambaye anapenda nywele. Maybe naweza nikasema kwenye star wa kiume anapenda nywele, anafuatilizia nywele ni yeye.
Ndio.
Ukiposti nywele atakutext. Hapa leo kuna nywele nimeziposti na message yake.
Ndio. Anataka amnunulie mpenzi wake.
Yaani ni mtu ambaye hii hapa hebu mtumie, mbona ile rangi yake nzuri. Ajui nywele sana lakini anakuambia mtumie akipenda hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo hicho kinanifanya sio tu mimi kuwa kusupport lakini pia kukubali mtu kama Nasibu anakusupport kwa ukubwa. Niko naye kwenye mambo mengi mengi lakini pia anajitoa kwenye vitu vingi vingi vingi.
Ndio.
So hiyo inanifanya mimi naendelea naye, yani niko naye bene bene.
Tarime sijakuona Tarime.
Tarime nitakuwa niende, lakini leo Tarime mimi niko na ratiba imenibana sana na nitakuwa niwe leo.
Ndio. Ndio.
Ratiba yangu ilikuwa leo na Tarime leo. Lakini tajiri alitisha tena nitakuwa niende na jeti. Sio niende tu, niende na jeti.
We tajiri alikuwekea jeti pale.
Kabisa.
Ndio. Sasa ikawaje hujaenda?
Sijana kwa sababu nilikuwa na ratiba leo, nilikuwa na watu ofisini wamelipia, wamefanyaje, kwa hiyo ningewa let down. Na mimi ku let down mteja wangu ni kitu ambacho namuomba Mwenyezi Mungu aniepushie.
Ndio.
Watu walikuwa wanakuja hapa wanategemea ma makeup kama wakina Aunty Zeki walikuja kubandika nywele, kununua nywele, yani vitu vingi.
Ndio.
Kwa hiyo yani nikamwambia tajiri haiwezekani, lakini niko hapa na yani mimi niko hapa kwa mara nafsi iko Tarime, yani mimi niko kote kote.
Ndio. Bana, tumalizie na ile hapa. Siri ni nini na wasanii wa kike una ukaribu sana?
Mimi ni mtu wa watu. Na ukipiga kwenye mtu wa watu, mimi naongeaga ukweli, naongea nao kwa mapenzi, nawapenda kweli.
Ndio.
Nikamwambia Zuu hapa umezingua, ni amezingua. Nikamwambia Nandy hapa umezingua, ni amezingua. Yaani sina kando kando. Nandy hawezi kuniambia kitu akikuta sehemu, Zuchu hawezi kuniambia kitu nikakuta sehemu, au msanii yoyote nilio kufanya na gereza toka wakina Elizabeth Michael. Kwa hiyo maybe nawafanya wao wawe kwangu na niko very genuine kwao. Na waheshimu, tunaheshimiana, na wasupport, wananisupport. Kwa hiyo siwezi nikasema eti leo Mama Kuki amefanya kitu chake nisitokee. No, huo ni uongo. Nitatokea kwa sababu Mama Kuki mimi ananisupport.
Ndio.
Since Hamisa ananisupport since. Kwa hiyo hiyo support yangu ndio inanifanya mimi na watu nakuwa nao. Unaweza ukatry maybe usiweze. Thank you. Okay. Kwa hiyo unaweza ukatry leo usiweze kuwa nao, lakini mimi niko nao kwa sababu gani? Hiyo support tunaoneshana upendo. Mimi ni mtu wa upendo sana. Ukinikuta nagombana na mtu, jua nagombana na mtu mazaizai. Yes. Kwa sababu mimi nimenyooka.
Neno kwa Watanzania.
Neno kwa Tanzania jamani, tuacheni chuki, tupendane.
Usivitafsiri vitu kwa kuviona tu. Kila unachokiona kina story yake nyuma. In fact umjui mtu. Kwa hiyo ishia hapo, umjui. Unampenda mpende, unamchukia mchukie. Kunionyesha mimi interest yako unanichukia bitch au uingizi chochote kwenye maisha yangu, yani chochote. Si unaelewa eh?
Ndio. Comment lakini unakutana nazo nyingi, watu wanakutukana nini?
Sijawahi kujarigi. Yaani mimi unanitukana sasa, mimi nina almasi hapa ya kuulisha maisha yako yote kwenye kidole changu. Ni focus na matusi yako.
Kwa hiyo kwenye kidole unavaa vitu vya kuwalisha watu.
Kulisha, maybe kununua wanavyovilalia. Sasa what's the point? Kwa hiyo mimi nakuaga tu na kama ni challenge.
Ndio.
Mimi nafahamika na nimechagua kuwepo kwenye mitandao. So wewe kunitukana ni part ya majukumu yako. Kwa sababu mimi utaniona nitaapia kwenye simu yako anytime darling.
Ya bando. Ndio. Ndio.
Yes.
Hebu wape kichambo anytime darling.
Mimi simpi mtu kichambo but wao wanajua.
Ndio.
Poch Jack Muse, Diamond on my JM suit on my board, darling.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hapo tu anaelewa shughuli ilivyoenda.
Na Kiingereza tunapiga baba.
Mimi sinaishi nje sana. Mimi mtu wa nje, si unajua? Tanzania huu mwezi wa ngapi huu?
Huwa tano.
Nimekaa Tanzania siku 40.
Ndio.
You can account, darling.